Na ni kama mnaniombea, I thank you so much for praying for me. Endelea tu. Na jamani, washauri vema, hujafunguliwa kutoka katika laana za mababu na mabibi kwa kulijua tu agano waliolifanya mabibi bila kuifahamu ishara inayolisimamia agano la mababu zao. Watu nimesikiliza wahubiri wengi duniani, wakubwa wenye majina na wale wadogo kama sisi tunaotokelezea hasa, ambao Mungu anatupa ule upako wa kuleta uamsho wa mwisho. Most people talk about the covenant. Watu waliongelea agano, lakini few talks about. Wachache wanaongelea ishara. Hakuangalia Mungu alivyo ajabu. Wewe nataka nikupe ushahidi wa kimaandiko ambao utakufanya uwe mtu wa tano. Baada ya kuyajua haya, utajua namna ya kusimama mbele za Mungu wako, na utajua hata kama wanainuka maadui ni aina ipi ya maombi uombe ili maadui wainamishwe mbele zako. Nuhu anasema nafanya agano na wewe Nuhu, sitaleta gharika, lakini naweka ishara ya agano. Kila nikiona upinde wa mvua nitakumbuka kuna mtu nina agano naye. Na ishara ya upinde haimuhusu Ibrahim, wala ishara ya agano la upinde haimuhusu uzao wa Ibrahim. Uzao wa Ibrahim unatembea na ishara ya tohara. Unataka kuita Mungu wa Ibrahim, lazima umetahiriwa. Nahisi kuna watu baada ya ibada hii wataenda kwa dokta. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Sema haleluya. Sema haleluya. Agano, Mungu angalia maneno haya. You should get to understand the Bible. Kwa Nuhu anasema ni upinde, lakini kwa Ibrahim anasema kila mwanamume kwenu atatahiriwa nyama ya magovi. Nyama. Ni nini Mungu anatafuta? Hivi hii ni BOCIAM ninayoijua. Yaani hii ndio kizazi cha Joshua chenyewe hiki, si ndio? Vizuri, niko vyema leo kukujenga kiajabu sana. Alafu mashetani watajuta kwa nini wamekuacha uwe hapa leo. At least wangeinua zengo ubaki nyumbani na mafua, lakini kama walishindwa kukupa mafua ya kukuacha kitandani na umeketi mbele ya huyu mtu unayemsikiliza, watake wasitake, wanaenda kusign out. Maisha yako hawatayajua kutokea asubuhi, mchana wala jioni na usiku wake, kwa sababu completely ishara ya agano lako inakwenda kuinuliwa mbele za Jehova, na Jehova anaenda kuweka ukuta kuyazunguka maisha yako, na kila utakapokwenda hiyo ishara ikionekana, mapepo watajua huyu ni wa agano fulani atuhusu, magonjwa yatajua huyu ni wa agano fulani atuhusu, hata tukimwinukia mwenye agano atatupiga. And I talk to myself, kila penye agano pana ishara ya agano, na kila palipo na ishara ya agano yuko Mungu wa agano. Somebody shout, I hear you, man of God. Hallelujah, hallelujah. Today is my day. Nasikia Mungu anajaa ndani yangu katika viwango fulani, anajaa vyema, full package. Yaani ngoja nikwambie, hujawahi kuona upepo Unafanya miujiza. Ila this time utashangaa kwamba koti lako likipepea kuna mtu anainuka. Hapo anajiuliza nani amepita, amepita Nyanzila. Can I preach to you today? Ishara. Na Yesu naye mtata. Na angalia hizi vitu. Haanzi na vipawa, anaanza na ishara. Na ishara hizi zitakuwa na hao, zitakuwa juu ya hao waaminio. Cha kwanza ukiamini Yesu ili kukutofautisha na dunia, anakupa ishara. Unajua baada ya ibada, nikileta kitabu saini, kuna mambo saini kukubaliana na mimi. Na hii nimeikubali. Sisi tumesoma na ishara hizi zitafuatana na uaminifu. Hasemi miujiza hii itafuatana na uaminifu, sababu cha kwanza ni ishara kwamba umemwamini. Ukishamwamini ile ishara inakutofautisha. Inakutofautishaje? Inabadilisha language. Sasa utasema kwa lugha mpya, lugha ambayo mapepo hawaelewi, fuga majini hawaelewi, wachawi hawaelewi. Ishara kwamba sasa huyu ni mtu wa agano fulani. Utashika nyoka, nayo ni ishara. Hata kila kisha kufisha hakitakudhuru, ni ishara. Nina ishara wapenzi. Ndio maana naona niko tofauti. Kuna ishara juu yangu. Hapo akamaliza sasa ishara nyingine kwamba wewe unaamini wewe ni uzao fulani. Unajua leo nataka niwasaidie. Hatuna muda tena wa kuomba kwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Sababu ukiomba tu kwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, unaomba kwa Mungu wa agano la tohara. Na kati Paulo amezungumza vizuri, tohara ya mwilini haina maana sababu imepitwa na wakati. Sababu ya Roho kuletwa ndani yetu ni kwamba atufanyie tohara ya ndani ambayo haifanyiki kwa mikasi ya kawaida, si kwa watu wa mataifa. Utaelewa. Sasa unaniangalia, usiniangalie vibaya, niangalie tu vizuri. Na habari njema, habari njema. Na hata lile nalo la Ibrahim, kuna mahali lilifika likakoma kidogo. Niulize wapi? Kwenye mlima Sinai. Kutoka 24 Mungu akafanya agano jipya na wana wa Israeli pale Musa alipojenga madhabahu na kuweka damu ya mnyama juu ya ile madhabahu. Sio kwamba nawapoteza eti. Nyie mnaona kama mnapotea? Eh? Kuna watu wanajiuliza huyu mzee vipi leo? Niko vizuri tu. Niko vizuri. Ndio maana kuonyesha kwa vema hii suti ya mwaka 2008. Ndio niliamua nivae leo sababu wanasema old is gold. Nimetoka nayo na vitu vya nyuma kidogo. Sema haleluya. Nina vitu vya wapi? Vya nyuma kidogo. Sasa naanza na mwanzo. Mpaka tufike Ufunuo hapo nabadilisha suti. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana uone iko tu vizuri. Umeona? Sasa old is gold. Lakini ina ujumbe, nitaka nianzie nyuma. Ndio maana nikaamua kuiweka. Kwa nini nimeivaa? Kwa sababu ilikuwa 2008 na ule mwaka mwisho wake kulikuwa na namba 8. Ndio Mungu akanipa hii suti. Na leo tuko kwenye namba 8 nyingine. Usinunue nguo tu bila kukumbuka nini ulinunua. Maana kila nguo ina ujumbe wake.
Haleluya. 21. Angalia anaposema maneno haya. Kuhubiri ni kazi ngumu. Kwanza ile Mwanzo, mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanaume katika vizazi vyenu, mzaliwa wa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako, maadamu yuko katika nyumba yako atatahiriwa. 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 Alafu anaendelea sasa. Nikasema hii ilikuwa ni ishara ya agano la Ibrahim na Mungu, na lilikuwa katika miili ya wana wa Israeli kwa njia ya tohara, maana hakuna agano pasipokuwa na damu. Na kwa kuwa mwili asili yake ni mavumbi, nisikilize sasa nikupe revelation. Kwa kuwa mwili asili yake ni mavumbi, na ishara ya agano hili la Ibrahim ilikuwa katika damu ambayo inatokana na mwanadamu ambaye asili yake ni mavumbi. Na baada ya anguko, huyu mwanadamu alikuja katika kiwango ambacho alianguka, alifanya dhambi akaanguka. Baada ya anguko la Adamu na Eva bustanini, ni dhahiri kuwa damu yoyote aliyokuwa anazaliwa nayo mtu ilikuwa ni damu yenye uovu ndani yake na isingeweza kukidhi viwango kwa mujibu ya mahitaji ya Mungu juu ya watu wake. Na ndio maana agano la Ibrahim likawa na mapungufu, kwa sababu linatoka katika mwili wa mtu aliyeanguka, mtu aliyeasi. Nikazungumza, sijui ilikuwa Jumatano Alhamisi, kwa nini Yesu alienda mbinguni na mwili wake na wakati sisi miili yetu inaoza? Watu wakanipa majibu sahihi. Yesu asili yake sio ya mwili, sio ya duniani. Yesu hakuzaliwa kwa mbegu ya Yusufu kukutana na yai la Eva la mke wake Maria. Biblia inasema Roho wa Bwana alikuja juu ya Maria na nguvu zake juu zikamfunika, akabeba mimba na akaambiwa atakachokizaa, atakayezaliwa ataitwa Yesu. Maana ya Yesu ni Joshua kwa Kiebrania. Maana ya Joshua inamaanisha Savior, Mwokozi atakayewaokoa watu na dhambi zao. Na sasa Kristo anapewa mwili, lakini Warumi 8:3 amesema ni mwili ambao ni mfano wa mwili wa dhambi, lakini si halisi. Ni mfano wa mwili wa dhambi, lakini si halisi, kwa maana kwamba alikuwa na mwili ambao ni mfano, lakini katika blood system ya kwake hapakuwa na sinful nature, hapakuwa na ile dhambi ya asili, kwa sababu damu yake haikutoka kwa Yusufu. Kwa alikuwa na damu ambayo haijui dhambi, na ndio maana mwili wake pia usingeweza kuoza, kwa sababu mwili wa Yesu asili yake ni mbinguni. Ndio maana alizikwa Ijumaa na siku ya tatu akafufuka, na benda amekauka, na watu wakafikiri sio yeye, akawaambia njoni mwangalie alama za misumari kuprove ya kwamba mimi ndio huyo. Na kwa kuwa asili yake Yesu ni mbinguni, alitoka mbinguni. Baada ya siku 40 baada ya ufufuo wake akapaa mbinguni na mwili wake, na ndio maana kaburi lake peke yake duniani ndio halina mifupa, liko wazi, kwa sababu mwili wake usingeweza kuoza, kwa sababu mwili wa Mungu hauwezi liwa na wadudu. Can I preach to myself? Alipopaa akapaa nao kama ishara kwa watu tuliobaki ya kwamba he came from above and he ascended from where he came. Na ndio maana I came to get to somebody ya kwamba Bible inasema ikiwa Roho yule yule aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anakaa ndani yetu, ataiuisha na miili yetu iliyo katika hali ya kufa isiwe kama Roho yule yule aliyemfufua kwa wafu anafanya nini? Sasa ataiuisha. Sasa muulize mwenzako, mwili wako umeuisha? Amesemaje? Amesemaje? Sasa muulize, mwili uliouishwa na roho wa uzima, hiyo malaria inatoka wapi? Luka 20, Luka ngapi nilisema?
Anasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri. Huyu ni Yesu. Ndio maana Yesu ilikuwa ni lazima atahiriwe, kwa sababu kwanza kibiolojia yeye ni mtoto wa Ibrahim, kwa sababu ni Mwebrania, kwa kulidumisha. Na ndio maana tohara ya Yesu, damu yake ilikuwa inatuondoa kabisa katika lile agano la Abraham. Na baada ya hapo damu yake ndio ikaja kuwa damu ya fidia ya kila mtu, awe ni nani, awe ni Mwebrania. Akikubali Kristo, damu ya Kristo inakuwa fidia. Na sasa ndio maana katika Agano la Kale kila mwaka kuhani alikuwa kupangia patakatifu patakatifu mara moja, na hawezi kupangia pasipo damu. Ilikuwa ni lazima kuwe na damu ndio apangie, aitoae kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, na kisha damu nyingine ama mnyama mwingine alichinja kwa ajili ya nafsi za wale watu ambao walikuwa wanaenda mbele za Mungu kwa ajili yao. Lakini Biblia inasemaje katika kitabu cha Ibrania sura 9, ukisoma kuanzia mstari wa 11, anasema damu za mafahali ya mbuzi na nini hazikujitosheleza, ikamlazimu Kristo kwa damu yake yeye mwenyewe akapangia patakatifu pa patakatifu mara moja tu, kisha kutuletea ukombozi wa milele. Kwa agano la Ibrahim linakoma baada ya Kristo kuzaliwa, sababu Kristo anapozaliwa analeta damu ambayo hatuhitaji tena mpaka tutahiriwe ndio tuwe katika agano. Hatuhitaji tena tuchinje mbuzi. Ndio maana wanaochinja kuku ili kuimarisha maagano yao, wanaochinja mbuzi ili kuimarisha maagano yao, wanaotambika kwa kuchinja ng'ombe au wanachinja tembo au wanachinja mnyama yeyote anaimarisha agano, ni mshamba, hajijui, hajitambui, na hiyo haimpi kuwa champion. Bado anaendelea kuwa mteja wa shetani, kwa sababu wababe tu katika agano jipya ni wale ambao wanajua kuna damu ambayo imefanyika fidia, na si damu ya mbuzi wala damu ya kuku. Damu moja ya Kristo iliondoa ile pazia iliyokuwa inanizuia mimi Nyanzila kumwendea Mungu moja kwa moja. Mungu akasema kwa damu ya mtoto wangu hamhitaji kupitia kwa fulani mje kwangu. By the blood of Jesus you can simply come to me direct without come on somebody. Bila yeyote pazia likatoka, alafu ile damu inatupa nafasi ya sisi wenyewe kwenda. Ndio maana wanasema ilipofika siku ya 8 akaenda kutahiriwa. Alitahiriwa Yesu kwa ajili gani? Damu ya tohara ya Yesu, write this down, itakusaidia, andika. Damu ya tohara ya Yesu Kristo inatuondoa katika mambo ya asili.